Hii mifereji ni ya muda mrefu sana, ya kutoka enzi za ukoloni, ambapo sasa imekuwa na uwezo ambao sio mkubwa, na ndio maana unakuta mvua inaponyesha maji yanakuwa yamejaa, lakini baada ya muda wa masaa kadhaa unaona yale maji yameanza kutoweka taratibu. Kwa hiyo mfereji upo, ila capacity ya ule mfereji ni ndogo. Sasa tuna mradi mkakati kwa halmashauri ya jiji la Tanga wa uboreshaji na tunasema upgrading, kwa upgrade hii mifereji yetu ya jiji lote la Tanga, na ni moja ya miradi katika miradi mkakati ya halmashauri ya jiji ambayo mtaalamu mshauri anaendelea nao. Kwa hiyo tunategemea vitu vyote hivi tuisha comprise kwenye huo usanifu, na tunategemea kwamba baada ya kukamilika na kuanza utekelezaji wa huo mradi, basi matatizo kama hayo na mengine, kwa sababu Tanga ni sehemu nyingi ambazo zina shida za namna hiyo, zote tumezichukua na kuanza kuzifanyia kazi ili barabara yetu iwe na madaraja yenye uwezo mkubwa wa kushusha maji baharini na kuondoa kero ya mafuriko. Ni kweli tulikuwa tumeanza kujenga ile karavati upande mmoja, kutokana na uhaba wa diversion za magari ilibidi tujenge upande mmoja, tuache curing ya siku 28, then ndo tuanze upande wa pili. Najua wananchi waliona kama mradi umetelekezwa, lakini hapana, tulikuwa tunasubiri hizo siku 28 kwa ajili ya curing ili tuendelee upande wa pili, na sasa hivi ndo tunaendelea upande wa pili, na hili tatizo tutakuwa tumelipunguza. Lakini bado tunaendelea kujenga mifereji upande wa chini kuelekea Tanga Beach, na vile vile hapa tutajenga kidogo mifereji ya approach ili kuhakikisha swala zima la kero la mafuriko tunaipunguza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo naomba niwapunguze wasiwasi wananchi wa Sahare kwamba huu mradi unaendelea kama tulivyopanga. Wananchi wangu wa Tanga kwamba wajitahidi sana katika hii mifereji kuitunza kwa kutokutupa maroba ya takataka baada ya kukamilika ujenzi. Wasirushe maroba ya takataka na wasizuie njia za maji ya asili, sababu wanapozuia njia za maji ya asili ndipo maji yanakosa mwelekeo na kwenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ninawashauri sana wasizuie njia za asili za maji na wasirushe takataka kwenye mifereji ili maji yatiririke kuelekea usawa wa bahari.
Niko hapa kuangalia ujenzi wa daraja letu, kuwekewa hizi karavati nyingine kwa ajili ya kutusaidia matatizo ambayo tulikuwa tukiyapata hapo awali. Kabla ya kuwekewa huu mtaro ambao kwa sasa unaonekana unaendelea kwenye ujenzi, tulikuwa na shida kubwa sana, maji yanaingia mpaka katika nyumba zetu. Kwa hiyo hatukuwa na amani katika maisha yetu, lakini twashukuru kupitia TARURA katika jiji letu la Tanga tumepata ufumbuzi wa tatizo letu. Matumaini yetu, hii ni ilani ya chama chetu, imetekelezwa ipasavyo. Hili tatizo limeshaanza kutuondokea kwa sababu hizi mvua zinazopita pita maji hayatuzidii kama tulivyokuwa tunapata awali. Ni matumaini yetu kwamba litakapomalizika tatizo la maji litakuwa limekwisha kabisa.